Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Rabbi zidna ilman wa faqihna fi ddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu watazamaji, tukiwa katika majlis alfiqh, na fiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni, na mwanachuoni, kila mwanachuoni yuko na ufahamu wake, na mwanachuoni anapotoa rai, sio kwamba rai kama ile imetoka mina samai, ni wahi mina samai, sio kwamba ni wahi wa kutoka mbinguni, la. Rai kama ile anapoitoa mwanachuoni ni kulingana na ufahamu wake na elimu alonayo. Kwa hivyo rai yoyote unayosikia ya mwanachuoni sio kwamba ni wahi wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yamteremkia akamsahihisha, sema hivi hivi ndio sawa. La, ni kulingana na ufahamu wake. Na ndiyo wewe na mimi tuna haki ya kuangalia ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe na moyo wako umekinai nao rai kama ile, basi ifuate bila ya wasiwasi wowote. Na rai yoyote inayosemwa na mwanachuoni ni rai ambayo iko sawa, hakuna wasiwasi wowote, waweza ukaifuata maadamu ni rai imesema na mwanachuoni ambaye kwamba ni mwenye kutambulika. Na mwanachuoni kazi yake anaoifanya yeye, hufanya istinbati kwenye an-nafsi, hufanya istinbati kwenye aya ama kwenye hadithi. Na maana ya istinbati ni huwa anatoa maana ambayo kwamba yaliyoko ndani ya aya ama ndani ya hadithi. Baada ya kutoa maana kama yale, kisha hutoa hukumu, akatwambia hii aya navyoona mimi kwamba hili jambo ni haramu. Na mwanachuoni naye mwingine naye aya ile ile hufanya istinbati kutokana na ile aya ama hadithi, kisha na yeye akatutolea hukumu, akatwambia mimi ninavyoona mimi hili jambo ni sunna. Hiyo ndio kazi ya mwanachuoni. Na akimaliza hapo mwanachuoni kazi yake imeisha. Akishatutolea hukumu, akishafanya istinbati, akatueleza maana, kazi yake imeshaisha. Yeye kazi yake ni kutueleza basi na kututolea maana, na hakuna mwanachuoni anailazimisha rai yake kwamba mtu afuate rai yake, la, hakuna mwanachuoni anaifanya kazi kama hiyo. Na mimi na mfano wangu mimi, kazi yetu ni kubalighisha hii ni ilmu ya wanavyuoni, sio kutoa rai moja na rai nyingine tusiwaambie, la, ni kuwaambia zile rai za wanavyuoni walivyotofautiana na tuwaambie zile rai zao. Hiyo ndio itakuwa ni amana ya ilmu. Ama tutakapokuwa tunatoa rai moja na nyingine tunaifita, hapo tutakuwa sisi ni khain, tumeikhini hii ni elimu. Baada ya sisi tushawatolea rai kama zile bayan kwa uwazi, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, tumekuteremshia wewe dhikri, tumekuteremshia wewe ilmu, litubayina linnasi, uwabainishie watu. Yani kubainisha kinyume chake ni kuficha, yani tuweke uwazi. Kwa hivyo kazi yangu mimi na ya mfano wangu mimi ni kuwekea uwazi katika hii ilmu, kuwaambia rai za wanavyuoni namna walivyotofautiana wanavyuoni. Na wewe ndugu msikilizaji, kazi yako ni kuangalia katika rai hizi za wanavyuoni ni rai gani ambayo kwamba imenasibiana na mimi na moyo wangu umekinai na rai kama ile na dalili zake. Fuata rai kama hiyo bila ya wasiwasi wowote. Sio mimi nikwambie fuata rai hii, ni rai hii usifuate, nikutolee rai tatu alafu nikwambie hii ndiyo akrabu ila sawabi, kwa hivyo fuateni hii. La, hiyo sio kazi yangu mimi ama mfano wangu mimi. Kazi yako wewe msikilizaji, hiyo ndiyo kazi yako wewe, ndiyo uangalie ni rai gani ambayo kwamba imenasibiana na wewe, Sio mimi ama mfano wangu mimi ndio akwambie. Nitakapokuwa nafanya hivyo, itakuwa sasa na kontroli mujtama, kwamba rai nilokinai nayo mimi, basi lazima na nyinyi mukinai na rai ile yangu. La, hivyo takuwa sivyo. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fadhakkir, waedhe, lakini lasta alaihim bimusaitir, wewe kazi yako si kuwa kontroli, la, balighisha yale ambayo kwamba tulokupatia, lakini sio kuwa kontroli. Kwa hivyo kazi ya mwanachuoni ni kufanya istinbat, kazi yangu mimi ni kubalighisha na kubayanisha kila kitu, kuweka wazi, na kazi yako wewe msikilizaji ni kuangalia rai gani ambayo kwamba imenasibiana na wewe na uifuate. Sio shekhe akutegulie rai, la, shekhe yauma alqiyama hatokusaidia na chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'anul Karim kwamba kila mmoja atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa yeye furadan, mpweke. Walaqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra. Kila mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasimama peke yake, sio shekhe atakuja atakusaidia, la, kila mtu atasimama akiwa ni yeye peke yake. Na Mwenyezi Mungu atuambia, wa kulla linsani alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Mwenyezi Mungu asema kila mwanadamu tumemfungia amali yake katika shingo yake. Kwa hivyo ni wewe moyo wako umekinai na rai, na uchegue rai kama ile, uwe ni mwenye kufuata bila wasiwasi wote. Tuingie katika mada yetu ya leo. Kwenye halka iliyopita ama episode iliyopita tulizungumzia nini maana ya dhihar na tukaona maana yake, na leo insha Allah tutazungumzia masala ya kafara ya dhihar. Yaani mtu atakapokuwa ametamka kilma cha dhihar. Tumeeleza kilma cha dhihari ni kilma gani? Ni kilma cha mwanamume kumfananisha mke wake na mamake, ambao ni kilma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikemea kwenye Qur'anul Karim, akasema wa innahum la yaquluna munkara min alqawli wazura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilma kama hichi ama kauli kama hii ameisifu ni kauli ambayo kwamba ni ya munkar, alafu ni kauli ya urongo. Kwa hivyo utakapokuwa umeshasema kilma kama hichi, kuna kafara ambayo kwamba itakulazimu utoke utoe, na hayo ndiyo masala yetu ya leo. Na kabla hatujaingia kwenye fiqhi, mwanzo tuangalie hii kafara. Je, imethubutu kwenye Qur'an na imethubutu kwenye Sunna? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie kwenye Suratul Mujadala, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea asema, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'aini min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hii ni atuonesha kwamba yule mwanamume atakayefanya ama atakayetamka kilima cha dhihar, kutamka kwa mkewe, basi kafara fatahriru raqabatin, atafaa awache mtumwa huri. Hiyo ndo kafara ya kwanza anaofaa afanye. Ama kama hawezi ama hakuna mtumwa, basi mtu kama huyo afunge shahraini mutatabiaini, miezi miwili mutatabiaini, yenye kufuatana. Na kama hawezi kufunga, basi fa it'amu 60 miskina, atalisha maskini 60. Kwa hivyo imethubutu kwenye Qur'anul Karim Kwamba yule aliotamka kilima cha dhihar, hiyo ndiyo kafara ambayo kwamba inamlazimu. Ama kwenye hadithi ama kwenye sunna, hadithi ambayo kwamba rawahu Abu Daud asema mwanamke mmoja anaitwa Haula binti Malik bin Thalaba asema kwamba dhahara minni zauji Aus ibn Samit. Huyu Haula asema kwamba mumewe Aus ibn Samit, ambaye Aus ibn Samit ni ndugu yake Ubada ibn Samit, asema kwamba mumewe alitamka kilima cha dhihar, walikosana na akatamka kilima cha dhihar. Alipotamka kilima cha dhihar akataka kumwingilia mwanamke kama huyo, akakataa, akasema mpaka niende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiliza mwanamke kama huyo, asema fama kharajtu hatta anzala Allah suratul Mujadala, asema sikutoka kwa Mtume mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha suratul Mujadala ambayo ni qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Ilipoteremka aya kama hii, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Haula kwamba mwambie mume wako kwamba falyatiq raqaba, kafara yake lau yataka kukuingilia ama kukurudi kuishi na wewe, basi falyatiq raqaba, awache mtumwa huri. Mwanamke kama yule akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innahu lam yajid, yeye hana mtumwa wa kumwacha huri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, falyasum shahraini mutatabi'aini, basi afunge miezi miwili mfululizo. Mwanamke kama huyo akamwambia, ya Rasulullah, innahu shaykhun kabir, mume wangu ni mzee, hawezi kufunga saumu hizo siku miezi miwili mfululizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi falyut'im 60 miskina, basi alishe maskini 60. Mwanamke kama yule akamwambia, ya Rasulullah, ma indahu shay'un yatasaddaqu bihi, hana chochote, mume wangu ni maskini, hana chochote cha kutoa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa fungu la tende na mkewe naye akatoa, wakenda wakalisha maskini, na hiyo ndio ikawa ni kafara yake. Kwa hivyo tumeona kwenye Qur'anul Karim kuna uthibitisho kwamba ukifanya ama ukitamka kilima cha dhihar ni lazima utoe kafara, na tumeona kwenye sunna ambayo ni hadithi kwamba ni lazima uwe ni mwenye kutoa kafara. Sasa tuingie kwenye fiqhi. Kwenye fiqhi, swali la kwanza ambalo kwamba litatangulia ni jambo gani ambalo kwamba ameharamishwa yule mwenye kutamka kilima cha dhihar? Yani ushatamka kilima cha dhihar, kuna jambo gani ambalo kwamba umeharamishwa kwa mke wako? Hilo ndio swali la kwanza ambalo kwamba tunataka tujue. Na swali kama hii jawabu ambalo kwamba ni rai katika rai za wanavyuoni, twakuta swali kama hili hakuna, yani wanavyuoni wote wameafikiana kwamba mwanamume alotamka kilima cha dhihari kwa mkewe, basi ni haramu kumwingilia mkewe, yani kumwingilia kimapenzi ni haramu, huruhusiwi kumwingilia mkeo kimapenzi mpaka utoe kafara. Kwa hivyo hili hawakutofautiana, hakuna mwanachuoni aliyetofautiana, wote wameafikiana kwamba mwanamume ni haramu kumwingilia mkewe ikiwa ametamka hichi kilima cha dhihari. Sasa swali lingine ni hili, je, ikiwa ni haramu kumwingilia mkeo ikiwa umetamka kilima cha dhihari kabla hujatoa kafara, je, waweza kufanya romance naye? Yafaa kufanya romance, sio kumwingilia, kufanya romance yafaa? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu, ambao rai ya kwanza ni kauli ya Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad na Imamu Malik na Abu Hanifa. Wao wasema yahrumu ala almudhahir alqubla wallamsu bishahwa.
Rai ya kwanza ambayo ni kauli ya Imamu Shafi'i na Malik na Ahmad na Abu Hanifa, wao wasema ni haramu kwa yule mwanamume ambao kwamba alotamka kilima cha dhihari kumkisi mke wake na kumgusa kwa matamanio, yani kufanya romance naye ni haramu. Na sababu yao wasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kuingilia kabla hujatoa kafara. Fatahriru, Mwenyezi Mungu atuambia fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa. Na kule kwenye saumu nayo afunge shahraini mutatabiaini min qabli an yatamasa. Kwa hivyo ni kabla hujamuingilia uwe umetoa kafara. Sasa hawa wasema ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha usimuingilie mkeo kabla ya kutoa kafara, basi hata romansi pia hufai, ni haramu, kwa sababu ukifanya romansi itakupeleka wewe ufanye kile kitendo ambacho kwamba alichokiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio rai ya kwanza. Rai ya pili ni kauli ya Imamu Shafi'i. Kwenye masala kama haya Imamu Shafi'i yuko na kauli mbili. Hii rai ya pili, kauli ya Imamu Shafi'i na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Abu Hanifa, wao wasema kwamba yafaa kufanya romance na mkeo hata ikiwa umetamka kile kilima cha dhihar kabla ya kutoa kafara. Na wao wasema sababu yao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ameharamisha ama ametaja kwenye Qur'ani ni kuingilia tu peke yake, hakusema mambo ya kukisiana ama kumgusa kwa matamanio. Aya imesema kwamba huruhusiwi kabla hujatoa kafara, usiruhusiwi kumgusa mkeo, yani kumwingilia mkeo kimapenzi. Lakini ikiwa kumgusa, ikiwa kumkisi ama kufanya romansi, hiyo hakuna neno. Kwa hivyo rai ya kwanza yasema ni haramu kufanya romansi naye. Rai ya pili yasema kwamba wafaa kufanya romansi naye. Hizi ni rai mbili za kutoka kwa wanavyuoni. Swali la pili ni ipi sababu ambayo kwamba utawajibika wewe utoe kafara ya dhihar? Yaani utakapoulizwa ni ipi sababu ambayo kwamba utawajibika kufunga mwezi wa Ramadhani, jawabu ni kuingia mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ni ipi sababu itakufanya wewe uwajibike kutoa kafara ya dhihar? Rai tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri. Rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri, wao watuambia kwamba jambo ambalo kwamba litakufanya wewe uwajibike kutoa kafara ya dhihar ni takraru dhiharu marrata thania. Wao wasema kwamba sababu ambayo kwamba itakufanya wewe uwajibike kutoa kafara ya dhihari ni kurudia kile kilma ama lafdhi ya dhihari mara ya pili. Yaani wasema kwamba wao mara ya kwanza utakapotamka kilma cha dhihar umesamehewa, haisabiwi ile mara ya kwanza. Lakini mara ya pili utakaporudiwa kilma cha dhihar, hapo ndo utawajibika utoe kafara. Na dalili yao wasema ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu. Wao tafsiri yao na walivyofahamu wao wasema thumma yauduna lima qalu, kisha wakarudia kile kilma walichokisema, yani mara ya pili. Hii ni moja katika tafsiri na ni ufahamu wa chuo cha Adh-Dhahiri. Rai ya pili ni rai ya baadhi ya wanavyuoni wa chuo cha Imam Malik, afwan, chuo cha Abu Hanifa na chuo cha Imamu Shafi. Baadhi ya wanavyuoni wao wasema kwamba ni utamke lafdhi ya dhihar, yani ukitamka tu anti alayya ka dhahri ummi, umfananishe mkeo na mamako, basi ukishatamka tu wewe umewajibika kutoa kafara ya dhihar. Hiyo ni rai ya pili ambayo iliyosemwa na wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Shafi, baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Shafi na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Abu Hanifa.
Rai ya tatu ni rai ya jamhurul fuqaha. Jamhurul fuqaha wao wasema sababu ambayo kwamba itakulazimu utoe kafara ya dhihari ni utamke kile kilma cha dhihari mwanzo, kisha baada ya kutamka kilma cha dhihari uwe uko na raghba ya kutaka suluhisho ya kumrudia mkeo, hapo ndo utawajibika utoe kafara ya dhihari. Kwa hivyo wao ile aya thumma yauduna lima qalu, wao wameifahamu tofauti walivyofahamu chuo cha Dhahiri. Wao walivyofahamu wao ni uwe na raghba sasa wataka kumrudia mkeo, hapo ndo utalazimika kutoa kilma cha dhihar, kutoa kafara ya dhihar. Yani vipi? Yani wewe umetamka kilma cha dhihar, baada ya kutamka ukawa wajuta kwamba mimi nimefanya makosa na najuta nililolifanya na mimi nataka suluhisho na mke wangu, basi hapo utaambiwa maadamu wataka suluhisho na mke wako, basi toa kafara ya dhihar. Kwa hivyo tumekuta kuna rai tatu kutoka kwa wanavyuoni, na hapa ndani yake kuna funzo kubwa ambalo twajifunza kwamba aya moja, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu. Hii ni thumma yauduna lima qalu, tumekuta kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya Dhahiri wao wamefahamu vengine, na hawa jamhurul fuqaha wamefahamu vengine aya kama hii. Angalia aya moja, lakini wanavyuoni wametofautiana, huyu amefahamu vengine na huyu amefahamu vengine, na wote wako sawa. Wote huo ni ufahamu wa wanachuoni na wote ni wanavyuoni wa kutumainiwa. Swali la tatu, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Sharti ama sheria Mwenyezi Mungu ameiweka kwamba utakapotamka kilma cha dhihar basi ni utoe kafara kabla ya kumwingilia mke wako, ama ufunge miezi miwili mfululizo kabla ya kumwingilia mke wako. Sasa huo umetamka kilma cha dhihar, alafu kisha ukamwingilia mke wako kabla hujatoa kafara. Kwa hivyo swali hapa, nini hukumu ya kumwingilia mke wako kabla hujatoa kafara ya dhihar? Rai hapa ziliyoko ni rai tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai kutoka Jamhurul Fuqaha, wao wasema kwamba yule atakayemwingilia mkewe kabla hajatoa kafara ya dhihar, basi huyo ni kujizuia na alazimike kutoa ile kafara. Na dalili yao wao wasema kwamba ni hadithi ambao kwamba rawahu Abu Daud an Ibn Abbas, kwamba yule sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa kilma cha dhihari kwa mkewe, kisha akamwingilia mkewe kabla ya kutoa kafara, akaja kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia istaghfirillah fala taqrabha hatta tukaffir. Alimwambia astaghfirullah, muombe msamaha Mwenyezi Mungu, leta astaghfirullah, na usimkurubie mkeo mpaka utoe ile kafara. Na hadithi nyingine rawahu Tirmidhi an Ibn Abbas, hivyo hivyo kwamba mmoja katika sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo hivyo kwamba alitamka kilima cha dhihar na akamwingilia mkewe kabla ya kutoa kafara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fala taqrabha hatta taf'al ma amaraka Allah, usimkurubie mpaka ufanye lile ambalo kwamba alokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni kutoa kafara. Kwa hivyo wao wasema yule mwenye kumwingilia mkewe kabla hajatoa kafara ni ajizuie na atoe ile kafara. Hii ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Rai ya pili ni rai ya sahaba ambaye sahaba mkubwa Amr ibn al-As na Abdullah ibn Umar ambaye ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab. Wao wasema kwamba yule ambaye kwamba atamuingilia mkewe kabla hajatoa kafara ya dhihar, basi alaihi kafarataini, huyo amelazimika atoe kafara mbili. Yani kafara ya kwanza ni ile asli, Na kafara ya pili ni nini? Yani kama punishment yapatiwa ama penalty yawapatia, maadamu wewe umevunja sheria, basi utatoa kafara mbili. Kwa hivyo ikiwa ni kufunga miezi miwili mfululizo, afunge miezi miwili mfululizo, alafu kisha afunge tena miezi miwili mfululizo ikiwa ameamua kufunga. Hii ni rai ya Amr ibn al-As na Abdullah ibn Umar. Na rai ya tatu ni rai ya Hasan al-Basri na al-Imam an-Nakhai, wao wasema alaihi thalathatu kafarat, huyo atalazimika atoe kafara tatu. Kwa hivyo utakuta jamhurul fuqaha wao wasema hakuna wasiwasi, ni ajizuie na atoe kafara, na rai ya pili wasema atoe kafara mbili, na rai ya tatu wasema watoe kafara mara tatu. Hizi zote ndugu msikilizaji ulizosikia ni rai za kutoka kwa wanavyuoni wetu ambao kwamba ni wanavyuoni wenye kutambulika, na rai zote hizi utazikuta kwenye vitabu vya fiqhi. Na wewe ndugu msikilizaji una haki kuangalia ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe na moyo wako umeridhika na rai kama ile, na umekinai na zile dalili zao na zile huja zao, na ufuate bila wasiwasi wowote. Wa ila liqa'in akhar bimashi'atillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.